Karibu sana mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unafahamu kupitia Gospel on Air unapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana na vizuri, na kama ambavyo umepata nafasi ya kuendelea kutufuatilia, tumekuwa tukiwa hapa ndani ya studio ya Praise TV na watu wengi sana maarufu ambao wakiwa wanafanya kazi na tunajifunza vitu vingi pia kutoka kwao. Lakini kwa siku ya leo niko na kijana ambaye kiukweli anachapa kazi, mimi nishamfuatilia. Kwa wale ambao tunamfahamu vizuri Chiddy Designer, tunaelewa kazi yake ambayo anakuwa anafanya kupitia designer wake, ana design suti, vitu vingi sana. Alafu pia kitu kingine sasa mimi nimefuatilia nimeona kumbe ana design watu wengi sana tofauti tofauti, maarufu, wa kawaida, watoto, wakubwa na kila mmoja, wa dada kwa wamama na watu wote tunapata nafasi ya kuendelea kupendeza na Chiddy Designer. Kwa leo niko naye hapa, tutajua hiki kipaji kilitoka wapi, ikawaje mpaka kaa designer mkubwa kama hivi. Pia tutajifunza kutoka kwake. Lakini sasa nikwambie, tuliongea na Garabi, mnakumbuka. Garabi alizungumza mengi sana kuhusiana na Chiddy, akazungumza kwamba amesha design kwake nguo na vitu vingi sana na madesigner na watu wengi sana nimeshawaona hata mimi wakiwa wamefanya kazi na Chiddy. Kwa siku ya leo tutafahamu. Stay tuned. Na leo mtazamaji, niko na Chiddy Designer mahali hapa. Karibu sana Praise TV, unajisikiaje kufika?
Mimi huwa najisikia amani nikiona Watanzania wananisapoti katika kazi yangu, kwa sababu naamini bila kusapotiwa huwezi kufika mahali ambapo labda unahitaji.
Yes.
Lakini kupitia kufika hapa leo najisikia amani na nawatakia kila la heri katika kazi yenu na tuzidi kusapotiana.
Safi sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikuwa nawaza nikasema nikikutana na wewe lazima nikuulize ni kuhusiana na kazi zako za udesigner. Kwanza ni kazi ambazo kiukweli watu wengi tumejikuta tu tunakufahamu ghafla, lakini tunajua utakuwa ulitokea chini, umepata changamoto za kutosha sana, lakini hebu tufahamishe Chiddy, yani kwa ufupi sana utuambie Chiddy kama Chiddy ilikuwaje mpaka ukawa unaitwa Chiddy na ulitokea wapi mpaka ukafanya hizi kazi sasa za udesigner ukawa designer yule ambaye unaaminika.
Mimi naweza kusema historia ya maisha yangu ni ndefu sana, hata nikisema nihadisie kipindi kitakuwa hakiwezi kutosha.
Yes.
Lakini kiufupi, Chiddy alikuwa mtengeneza kucha. Kutokana na kitu ambacho nilikuwa nakipenda kudesign nguo, nikaamua niachane na kucha niingie kwenye kudesign nguo.
Yeah.
Lakini sehemu yote, yani mtu yote ambaye ukitaka kufika sehemu ambayo ni nzuri na kubwa, lazima ufanye kizuri. Ukiangalia hata mimi kwenye page yangu nafanya kazi za maharusi nyingi sana, lakini unikuti nikaposti kazi za maharusi nyingi sana. Napenda kuposti kazi zangu zile ambazo naziona zinafaa promo, ndo naziposti. Kwa hiyo na imani support ya wateja, kazi yangu, uzuri wake, wasanii ambao wamenisupport mpaka kufikia hapa ndo wamenifanya niwe Chiddy mimi leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini changamoto ni nyingi sana, huwezi kuzielezea zote, ila baadhi nitazielezea.
Oh, safi sana. Lakini pia unajua kuna vijana wengi sana. Kuna siku nilikuwa ninapiga tu story na vijana wawili watatu, wakawa yani wanazungumza yani unajua Chiddy yani kazi zake ni kazi fulani hivi, yani ziko smart sana, alafu pia ziko yani on time na nini, ni mtu ambaye tayari ashawahi kushona kwako. Na mimi kwa jinsi ninavyojua, na mimi nishazungushwa sana tu na mafundi, yani ma designer, yani unakuta anakuambia siku fulani kama vitu vinakuwa vinachenga chenga. Labda wewe imekuwaje? Mtu namwambia labda suti yako ndio uchukue Jumatatu au kitu chako chochote ambacho umemdesignia njoo uchukue siku fulani. Alafu siku inakuwa hiyo hiyo. Yani wewe unafanyaje, una maintain vipi?
Mimi swala la, kwa sababu sisi ni madesigner ambao tulikuwa tunashona, lakini tumefikia hatua tunawaajiri watu.
Yeah.
Changamoto zipo kwa sababu unaweza kumwahidi mteja nguo yako inatoka leo, unaipa gap labda wiki moja nyuma, lakini ukajikuta fundi kapata mitihani, yule ambaye anashona ile oda na zile oda nyingine ushapa mafundi wengine. Kwa hiyo inatokea sema unajaribu kubalance kutokana na wingi wa mafundi ambao uko nao ofisini, unajikuta oda zako zinatoka kwa muda na wakati ambao wateja wanahitaji.
Oh, na suti unashona, una design suti na vitu vingine au una design na nini?
Kwa sasa hivi nimejikita sana kwenye suti peke yake.
Kwenye suti. Na labda mimi sasa nimekuja pale ofisini kwako nataka Chiddy unishonee suti, ni wewe una design mimi ama mimi nakuja na suti yangu nasema nataka kama hii?
Mimi kwenye page yangu wengi wananiita Chiddy Designer, lakini ukiangalia hapa nimejiita Chiddy Designs. Umeelewa vizuri?
Okay.
Napenda kumsikiliza mteja, lakini napenda kumshauri mteja zaidi jinsi alivyo. Kwa hiyo kazi yangu ni kudesign nguo na ndio maana nafanya zaidi kazi. Kwa hiyo mteja anapokuja na wazo lake unalifanyia kazi, labda kuna marekebisho unarekebisha, lakini vile vile kupitia picha yangu mimi ambayo namuonyesha au design yangu mimi ambayo niko nayo, anayo nafasi pia tukashauriana. Kwa kushauriana, kushirikiana ipo kwa sababu yeye ndo mhusika mkuu. Yeah.
Safi sana. Katika kazi ya udesign kuna vitu vingi sana kiukweli, na leo nimekuona pia umepiga suti hapa, suti kali sana, umedesign mwenyewe.
Asante sana.
Vizuri, umedesign mwenyewe.
Yeah, mwenyewe.
Safi sana. Na ukiwa unataka kudesign sasa, labda mtu amekupa kazi, ni unatafuta vitambaa wewe mwenyewe unaenda kununua somewhere au ni yani inakuwaje kwaje mpaka suti inakuwa imekamilika kama hii hapa, sio nishike wapi? Kama hii hapa na tai kama hizi. Yani unakuwa unavitoa wapi labda?
Unajua siku zote huwezi kuwa na vitambaa vyote ambavyo unaweza ukawakizi wateja, kwa sababu kila siku vitambaa vipya vinatoka.
Yes.
Kwa hiyo baadhi ya vitambaa niko navyo, lakini kuna baadhi ya vitambaa naenda kuchukua maduka tofauti tofauti ili kukamilisha kazi za wateja na vitu vingine. Kwa hiyo navyo, lakini vingine ambavyo sina, najitahidi kushirikiana na wafanyabiashara wenzangu ambao wanauza vitambaa, tuna share biashara, tunafanya kazi.
Mtazamaji, kama ambavyo unatuona hapa, sisi tunaendelea kupiga story na Chiddy Designer kufahamu vile ambavyo yeye ametokea wapi. Ametokea mbali sana, amezungumza hapa, ametoka mbali mbali kwa na kila mmoja anajua mbali alikotoka kiukweli, na ndio maana tunaendelea kufahamu vitu viwili vitatu ili kuweza kujifunza. Mimi pia kuna vitu tayari hapa ninajifunza kutoka kwake kwamba usikate tamaa katika kile ambacho unakifanya, katika chochote kile ambacho unakuwa unakifanya. Chiddy bwana, katika yani sehemu mbalimbali katika jamii wapo watu ambao wanapenda sana kuvaa suti, wapo watu ambao wanapenda sana kupendeza kama vile ambavyo wewe unaonekana, muonekano wako na vitu kama hivyo. Lakini sasa shida inakuja labda kwenye upande labda wa gharama, wanahisi kama mpaka nikashone kwa Chiddy Designer inawezekana ikawa ni gharama nyingi sana. Kuna mwingine anaogopa lakini anatamani sana kuja fanya kazi na Chiddy Designer. Labda sasa hapa labda ungetuambia, usituambie gharama zako, lakini labda ungetuambia kwa vile ambavyo wewe unafanya kazi, ni mtu yoyote anaweza akafanya kazi na wewe? Maana kuna watu wengine wanaogopa ingawa wanatamani kufanya kazi na Chiddy Designer.
Mimi kwanza ofisini kwangu siwezi kusema nasamini wateja wa design gani, lakini wateja wote naona wana thamani kubwa kwenye kazi yangu.
Yes.
Na bei ambazo hizi za watu wanaojiweza, hizi za watu ambao hawajiwezi, hizi za watu ambao wanajiweza zaidi. Kwa hiyo bei hizo tatu zote ziko kwenye ofisi zangu zinapatikana. Kwa hiyo mtu asiogope bana, asiogope kwenda kushona suti kwa Chiddy.
Ndio.
Ziko za watu ambao wanajiweza, wanaojiweza zaidi na wasiojiweza sana.
Kuna wanaojiweza na wanaojiweza zaidi, okay?
Kwa hiyo sina ambazo hawajiwezi kabisa, hapana, lakini wasiojiweza sana zipo, wanaojiweza na wanaojiweza zaidi, zote zinapatikana kwangu.
Safi sana mtazamaji, kama ambavyo unatuona sisi hapa. Kumbuka ya kwamba kwa wale ambao unatamani sana kuweza kudesign kazi mbalimbali kwa Chiddy, kama ambavyo yeye mwenyewe ameelezea mambo mazuri kama hayo. Lakini Chiddy, mitandao ya kijamii inakusaidiaje wewe kuweza kupush kazi zako, kuweza kufanya vizuri kazi zako? Maana tunaona vijana wengi sana mitandao ya kijamii sasa hivi wanaitumia kama yani sehemu fulani hivi, yani kama ya kuweka stress zako, labda umeachana na mtu, unaweka stress zako, umefanya nini unaweka. Lakini wewe unatumia, inakusaidia vipi?
Yaani kwa mimi mtandao wa kijamii, mitandao ya kijamii tukizungumzia kwa ujumla ina nisupport kwa kiasi kikubwa sana kazi yangu. Na ukiangalia mimi ni mtu ambaye nafanya biashara na posti kazi zangu, kwa hiyo sijikuti nikatumia tofauti na kinyume na kazi yangu, isipokuwa lazima nifanye katika misingi, kwa sababu kuna watu wamenizunguka wanaangalia.
Yeah.
Ukizungumzia labda watu wazima ambao wanajiheshimu wanataka kuoa, ukizungumzia waheshimiwa kina naibu waziri, waheshimiwa serikalini wanaangalia akaunti yangu ya Instagram.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikajikuta na posti tu kitu ambacho hakina maana. Lazima niposti kitu ambacho kitasapoti kazi yangu na hata wale ambao wananiangalia wazidi kunisapoti kutokana na heshima ambayo nimejitengenezea kwenye akaunti yangu.
Vizuri. Na unahisi labda ni kwa nini Chiddy unaaminika sana na watu? Kwa sababu nimeona watu wengi sana na watu wakubwa sana wanafanya kazi na wewe. Labda unahisi ni kitu gani ambacho mtu anasema siwezi kwenda kwa designer fulani, nataka niende kwa Chiddy. Na mwingine anasema mimi naenda kwa Chiddy. Yaani kwa nini?
Unajua mimi suti zangu nimezitangaza kibisho.
Yes.
Yaani hata ukiangalia page yangu ya Instagram natangaza suti kibisho, na ndio maana nikaita suti bega.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wazima wanapenda sio kibisho tu, yani mtu unajikuta anavaa na kuwa smart, classic, suti imemchonga mkono vizuri.
Yes. Ndio.
Na ndio maana baadhi ya watu wengi sana wananisupport kwa sababu suti zangu napenda kutangaza rasmi kwamba sio za kibisho, lakini suti ambayo inaendana, suti bega, ina maana imezama sana kwenye ujana, sio sana kwenye uzee, lakini ukitaka uzee tunakufanyia. Lakini mimi sana sana nimezama kwenye ubisho, yani suti zangu sana sana za kibisho, na ndio maana napata sana wateja.
Okay, mtazamaji, kama ambavyo umetufuatilia vizuri tu, nimepiga story hapa na Chiddy Designer na bado niko naye kupitia Gospel on Air. Ni kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana kudesign watu na vitu kama hivyo. Lakini mimi nataka nifahamu bwana, kwenye waimbaji wa gospel, maana kuna waimbaji pia wapo kwenye upande wa gospel pia wenyewe wanavaa. Nataka nijue Chiddy labda ameshawahi kudesign gospel yoyote yule au anawaonaje kwenye uhusiana na mambo ya kupendeza, mambo ya mavazi, naye pia aweze kutufahamisha kwa sababu pia naye ni designer bwana, na najua waimbaji wa gospel mnamfuatilia sana sana sana. Karibu sana Chiddy.
Mimi naweza kuongea kitu kimoja hivi.
Yes.
Waimbaji wa gospel nawafuatilia, nawaona, lakini baadhi yao wengi wanaamini kuna mavazi fulani yanahitajika katika kile ambacho wanakifikisha, ni ule ujumbe ambao wanauimba au wanaufikisha kwa jumuiya au katika wananchi.
Yeah.
Kwa hiyo wengi wao wanapenda kuvaa suti ambazo kwa upande wangu mimi siwezi nikasema mbaya sana, lakini kwa upande wangu mimi nilitamani siku moja niwaone wanavaa kitu kizuri kilichoendana na kile ambacho wamekiimba, kinachofikisha ujumbe vizuri, kwa sababu sio kisa wewe mwimbaji wa gospel eti uvae suti kubwa au suti bwanga au uwe mchafu, lakini vile vile ukiwa class, ukiwa tanashati vizuri, ujumbe wako una nafasi kubwa sana kufika kwenye masikio ya wanajamii.
Yes. Uwe mchafu. Ya wa, yes.
Kwa hiyo mimi sijai kufanya kazi na wana gospel kwa upande wangu, lakini naweza nikafanya nao pia, siwajui kama mwana gospel kwa sababu sio kila mteja anakuambia mimi fulani.
Yeah. Ah, okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini na imani ipo siku nitafanya nao kazi na nitawabadilisha baadhi ambao wanahitaji kuingia katika suti bega.
Okay, labda sasa ni waimbaji gani ambao labda unawapitia kwenye peji zao ukamuona au hata ushawahi kumuona tu ukaona huyu anakuja kuja hivi kwenye swala la mavazi, yani kidogo anashawishi hata Watanzania tuweze kumfuatilia.
Mimi wa kwanza namuona yule aloshinda Bongo Star Search, nani huyo?
Aloshinda Bongo Star Search Walter.
Walter. Mimi namuona anakuja vizuri katika suti, pia anavaa vizuri, hata video zake ziko katika muonekano mzuri.
Walter Chilambo. Ah.
Good luck. Siwafati, yani siwajui wengi, lakini hao ambao nawajua, yeah, good luck.
Ah, good luck. Okay.
Kwa hiyo mimi nahisi wanafanya kitu kizuri pia, siwezi nikasema wanavaa vibaya sana, lakini pia wanajitahidi kwa kiasi fulani.
Wanajitahidi kwa kiasi fulani. Okay. Aya jamani, kina Walter, kina Good Luck mliopata neema, endeleeni kuzidisha katika upande wa mavazi, na wale wengine ambao kidogo mnayumba kwenye upande wa kupendeza, jitahidini sana. Lakini pia katika upande wa design ambazo unakuwa unazifanya wewe Chiddy kama Chiddy, ni kitu gani ambacho unakuwa unakitazama sana, yani ukiwa unafanya kazi zako, umeletewa kazi, kitu gani ambacho unazingatia sana, yani ni hivi ni hivi ni hivi?
Muonekano wa mtu.
Muonekano wa mtu. Kwa hiyo unamuona, ni lazima kwanza umuone unayemfanyia kazi.
Yaani unayemfanyia kazi. Kwa hiyo napenda kuangalia muonekano wa mtu, afu pili naangalia design ambayo mtu inaweza ikaendana naye. Kwa hiyo naangalia muonekano kwanza, then tunashauriana kuhusu design ya nguo ambayo namchagulia au ambayo kaja nayo. Lakini kwanza namwangalia muonekano wake mtu yukoje na ile suti ambayo anahitaji.
Okay. Haya, lakini pia tukirudi kwenye upande wa tukiachana na mambo ya designer, tukiachana na mambo yale ambayo huko nyuma ulikuwa unayafanya, ni kitu gani ambacho unatamani sana uje kukifanya? Yani una wish unasema sawa, mimi ni designer na nilikuwa natamani sana nifanye, lakini kitu kingine ambacho ulikuwa una wish sana uje kukifanya hapo baadaye.
Mimi nije kuwa designer ambaye naivalisha serikali kwa ujumla.
Hicho ndio kitu ambacho unatamani.
Yeah. Kwa mimi malengo yangu baadaye nije kuwa designer ambaye nitafanya kazi serikali itanijua na serikali itanisupport kwa kiasi kikubwa na nitaingizia kipato kikubwa pia serikali.
Okay, hiki ni kitu kikubwa sana ambacho Chiddy Designer siku ya leo ameweza kutufahamisha kuhusiana na kuvalisha yani serikali kwa ujumla. Alafu pia amezungumza point ya msingi sana na kuingizia kipato serikali. Yani hajajitaja yeye, kataja kuingizia kipato pia na serikali, kwa sababu yeye anapokuwa na Chiddy Designer kuna vijana ambao wanafanya kazi pale, tayari hiyo ni kusaidia serikali, maana kuna vijana wengine wapo tu mtaani hawana kazi ya msingi ya kufanya. Nirudi kwako Chiddy sasa uweze, najua umeshafanyia kazi watu wengi sana wa serikali na wengine tushawaona katika page yako ya Instagram ambao ushawahi kuweza kuwa post na kuwaweka. Labda sasa una experience gani ya kuweza kufanya kazi na watu wa aina hiyo, lakini pia na watu wote kwa ujumla?
Mimi kwanza sinaga haraka. Na imani kazi yangu inapokuwa nzuri zaidi kila mtu atakuja.
Okay.
Na ukizungumzia watu wa serikalini wengi ambao tunafanya nao kazi, sema sio kila mtu anajitambulisha.
Lakini nashukuru Mungu ananisupport watu wa serikalini ambao nisingependa kuwataja mpaka pale muda utakapofikia labda. Lakini pia kama unafuatilia Instagram yangu unawakuta viongozi wengine ambao nishafanya nao kazi. Kwa hiyo nashukuru kwa support yao ambao wananipa. Lakini kikubwa nitafanya zaidi kazi nzuri na watakuja wengi na wengi na wengi zaidi.
Okay, watu wengi sana ameweza kuwataja kupitia vile ambavyo wanaonekana vizuri kupitia yeye mwenyewe anavyowatazama. Kiukweli ametajwa Emmanuel, ametajwa Goodluck Gozbert, ametajwa Walter Chilambo, lakini yupo pia Ima Mbasha pia na yeye anavaa vizuri jamani, sio Ima tu, hata kina Enoki Jonas, akina Edson Mwasabwite na wengine wengi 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 wengi, akina Ozeini umo umo na wengine wengi ambao wanakuwa wanavaa, wanapendeza, wanakuwa smart sana. Lakini mimi natamani kuweza kurudi kwako Chiddy. Najua kila kazi ambayo unafanya wapo watu ambao wanakusupport, wapo watu ambao wako pamoja na wewe, hata kukuombea tu kazi yako isonge mbele, hata kukuja tu kufanya kazi na wewe, labda ni una wakina nani ambao unaweza ukawashukuru sana?
Kwanza nitangulize shukrani zangu kwa ndugu zangu kina Jonijo, kina MC Garabi, kina Juxi, kina Harmonize, kina Rayvanny. Yaani kuna wasanii wakubwa ambao walinishika mkono kuto kujali, yani hawakujali jina langu udogo wake, lakini walinisupport mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo bwana, wengine ambao nimewasahau watanisamehe, lakini wasanii kwa ujumla na ndugu zangu wa karibu wamenisupport kwa kiasi kikubwa sana. Mwenyezi Mungu awazidishie.
Safi sana. Mtazamaji, kama ambavyo umeona wewe mwenyewe, kiukweli watu wengi kawafanyia kazi. Mimi mwenyewe nimemwona Jux humu ndani, nimemwona Harmonize, nimemwona Gara B, na yeye mwenyewe tulizungumza naye akasema, nimefanyiwa mimi na yani Chiddy. Akawa anasema kweli kweli. Na siku ya leo pia tumepata nafasi ya kuweza kumuita na kuzungumza naye yale ambayo yeye alipotoka. Ametoka mbali sana, alikuwa anapaka kucha rangi ametuambia, lakini mpaka hivi sasa amekuwa mtu mkubwa sana, anafanya kazi na hata vile ambavyo amevaa siku ya leo hapa ndani amefanya yeye mwenyewe, ka design yeye mwenyewe. Kwa nini sasa sisi nani tusiende kufanya kazi na Chiddy Designer? Kwa hiyo mtazamaji ambao unatutazama hivi sasa, ni kushukuru sana kwa kuendelea kututazama, kutufuatilia. Lakini Chiddy Designer, watu wanatamani sana waweze kuzungumza na wewe, waweze kukufuatilia vizuri kupitia namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0714 89 54 65. Na ukinipigia moja kwa moja unanipata. Mimi kidogo niko tofauti. Ukinipigia indirect napokea mwenye simu kutokana na customer ambayo nimejiwekea kwa wateja wangu.
Kwa hiyo tukipiga simu direct wewe mwenyewe tunakupata.
Direct moja kwa moja.
Safi sana. Na labda sasa unajua kwa sasa hivi umeshakuwa una jina sana Chiddy, labda ukienda sehemu hivi watu kidogo hawasumbui. Au mtu mwingine anakupigia tu labda hataki kudesigniwa, ila anataka tu aongee tu na wewe. Hiyo unaichukuliaje?
Unajua hata mtu ambaye anakupigia simu hajashona suti, hataki kushona suti, lakini kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo anakupigia tu simu anakusalimia, basi ni baraka kubwa sana kwa Mungu. Kwa hiyo sioni kama wananisumbua sana sana, najisikia faraja na kuzidi kufanya kazi ili wazidi kunisupport wasinichoke.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Mimi Chiddy nakushukuru sana kuweza kufika mahali hapa.
Asante sana.
Karibu tena na tena tuweze kufahamu vitu vingi sana. Na imani mtazamaji wa Gospel on Air utakuwa umepata nafasi kubwa sana ya kuweza kumfahamu Chiddy. Kwa wale ambao mlikuwa mnatamani sana tuweze kumtafuta, tuweze kuja hapa kupitia Praise TV aweze kuzungumza yale ambayo alikotoka na mpaka sasa alikofikia. Mimi naitwa Judy, nikutakie wakati mwema tu, lakini usiache kusubscribe kupitia account yetu ya Instagram, ya YouTube, Instagram Praise TV, lakini pia Gospel on Air. Utatupata kupitia Instagram official Judy, pia utanipata mimi kupitia Instagram. Nikutakie wakati mwema, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.